Kwa chama chetu cha OD. Na mimi naona ODM inaendelea vizuri. Na jana opinion poll imetoka, imesema ya kwamba chama kubwa hapa Kenya na East Africa ni ODM. Opinion poll ilisema jana, sio mimi. Lakini mimi nataka kuambia wale wanaleta kelele ndani ya ODM, wale watu wanaleta fujo ndani ya ODM, tafadhali tuwache. Tafadhali tuwache. Kwa sababu the authority of ODM rests with its organs. The organs of the party ndio wako na authority ya kusema on behalf of the party, sio individuals. Sio wewe unasema tu yako kwa sababu uko na cheo kwa chama. Cheo hiyo yako ni moja tu, vyeo ni mingi kwa chama. Na kila mtu ambaye yuko na cheo akipiga kelele tutakuwa na chama. Let us respect the organs of the party. Organs of the party ndio wanaamua njia gani chama itaenda 2027, sio mtu binafsi. Tumeelewana? Hii watu wanatupigia kelele kama sijui kama kengele, wawache. Wawache kusomea watu. Hakuna mtu hapa ambaye amealika mwingine kwa chama. The chama is a membership club. Unaingia kwa chama kwa kupenda kwako. Tumeelewa? Sasa wale wataamua chama itaenda njia gani, sio walevi wanakaa kwa baa. Ni organs of the party ndio itaamua chama hii itaenda njia gani na itapita njia gani. Juzi mimi kuna wengine wanapiga wengine tu, oh, hao ni broker, hizi ni juzi mmoja yao ameniita, wale wanapiga kelele huko Kisumu. Juzi nataka kusema hii maneno nikiwa hapa nyumbani Nyarungi. Juzi amenialika huko Kisumu, ilikuwa siku ya Monday I think jioni. Ananiambia, ndugu yangu, kuna mpango mzuri nataka nikujulishe ya chama chetu. Ehe. Ananiambia hakuna haja ya kusupport President Ruto, wachana naye. Tutoke kwa hii mambo ya broad based. Ehe. Mimi kazi yangu ilibaki tu, ehe. Tufanye namna gani? Anasema tuko na mpango mzuri. Ehe. Ananiambia ati former President Uhuru Kenyatta anataka kusaidia sisi kwa chama chetu cha ODM. Ehe. Mimi nimebaki tu kusema ati he is ready to invest over a billion shillings in our party, ati ili atusaidie chama yetu ikuwe imara, then tutashinda uchaguzi ujao tukienda kwa United Opposition. Ehe. Anasema wengine wenu kama wewe, mimi najua ile kitu hutaki ni huyu anaitwa nani, wa Munyoro, huyu Rigathi. Hakuna haja, wewe fanya hivi, wachana na Rigathi, tupite njia ya Uhuru, tuingie kwa United Opposition. Nimeambia yeye, oh, wewe ulikuwa unasema sisi tunataka kuuzia chama Ruto, wewe pia unataka kuuzia Uhuru Kenyatta. Sasa ni brokers mbili ndio wako na mkutano hapa. Hiyo ndio umeniita hapa. Hawa watu wanataka kuhangaisha watu yetu. Akaniambia nitakupatia barabara safi ambayo tutatoka kwa broad base. Tutatoka namna gani? Tutatoka tuseme ya kwamba President Ruto ameshindwa kutimiza zile 10 point agenda waliandikiana na baba. Mimi nimebaki tu kusema ehe. Anasema tutatumia hiyo kama reason tujiondoe kwa hii mambo ya broad based. Na huyo na tulikutana hoteli inaitwa Royal Swiss huko Kisumu. Nikamwambia ndugu yangu, saa hii ni saa 8 usiku. Enda lala, kesho tuamuke. Tuone vile dunia itaenda. Kwa sababu Wasomali wanasema ile balaa ya usiku unangoja mchana. Hii umeniletea balaa, wacha tungoje ifike mchana. Hawa ndio wanapiga kelele ndani ya chama. These are the people who are making noise in ODM because they have a plan to destroy the broad-based government so that we go to that route of Wamunyoro. Nyinyi mnataka kwenda kwa Wamunyoro? Watu wa Suna hizi nione wangapi wanataka kwenda kwa Wamunyoro? Propaganda wanaeneza. Pena propaganda. Wanasema ati mass exodus from ODM. Who's leaving ODM? We have just finished by elections less than a month. ODM ilishinda Kasipul, ODM ilishinda Ugunja, ODM ilishinda Magarini. Hiyo exodus ni ya nani? Wapi hiyo exodus?
Kama mtu anataka kutafuta kiti yake na anajua hawezi kupata kwa ODM, aende atafute kwa chama ingine, hiyo ni exodus. Kama if you are so unpopular that you cannot win your seat on ODM ticket, unataka kubahatisha kwa njia ingine, is that an exodus? How did we win 3 seats if we are not popular in the by-election? Mimi naomba kama watu wanataka matusi, sisi ndio bingwa ya matusi East Africa. Kama unataka amani, sisi ndio watu ya amani. Kama mbaya, kama noma, we are prepared for you. We are not going to allow you to take our people to a path that is not going to benefit them. Baba ndio alituacha kwa hii broad base, sio sisi tumeingia peke yetu. Si mliona walisign na President Ruto KICC? Si mliona mchana? Si ilikuwa mchana? Wewe, you can call us any name you want. Call us brokers, call us thieves, call us anything. We are not leaving the broad-based government. It is you who is going to leave ODM. Wewe ndio utatoka ODM. Sisi hatutoki ODM na hatutoki broad-based. Utafanya nini? Kama umekasirika, wewe ni haga transformer. Bana, tumechoka bana kusomewa kila siku kama watoto. Sisi tumechaguliwa, wengine wametoka kwa vyama vingine kama ANC, they are in the ODM 3 years only, ama miaka 2.5. Sisi tumelelewa ndani ya ODM. I have not seen any other party in my life other than Raila Odinga and ODM. Wewe umenipata hapo na unataka kunisomea ati mimi ni broker. Ulevi hiyo upeleke pale pengine, usiniletee mimi. Hiyo ni ulevi hiyo. Na hatuwezi endeshwa chama na ulevi. Tumeelewana hiyo? Hiyo ni maneno nimetuma Nairobi kutoka Suna East. Na kama uko na case tukutane kotini bana. Si hatuwezi kutishwa. Sisi tuko kwa broad based, kwa hiari yetu, kwa maktaba ambaye tumeandikishana na William Ruto president, hatutoki. Kama wewe uko na shida, enda tengeneza chama chako na ende utengeneze broad based yako ingine pale pengine. Lakini hiyo ndio unatupeleka ya Uhuru Kenyatta, sijui ya United Opposition ati 1 billion, hiyo enda ukule peke yako, sisi hatutaki. Tumeelewana? Unatupeleka Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta alishindwa kufanya baba president akiwa na kila kitu. Alikuwa na military, alikuwa na polisi, alikuwa na army na prison, hata kanjo alikuwa naye, alishindwa. Sasa unataka kuniambia ati twende kwa huyu, ati atupeleke kwa United Opposition. Nani anataka kwenda opposition? Nani anataka kwenda opposition hapa? Na mimi kuanzia leo mwaka hii nyingine itakuwa ndi indi. Tutakutana mundu kwa mundu 2026. Tutajua ya kwamba hakuna mtu ambaye anaweza tisha mwingine, iwe ndani ya ODM, iwe nje ya ODM, iwe ndani ya broad base, iwe nje ya broad base. Tutakutana mundu kwa mundu. Na tunaongea kwa niaba ya wale watu wametuchagua. Tuko hapa Nyarongi. Nyarongi sio Suna East. Watu wa Nyarongi mnakubaliana na mimi vile mimi nasema? Wangapi wanasema tunakubaliana? Nione kwa mkono.